Anacheza hapa KMC padogo pako hivi. Akienda kule Sokoine kiwanjani kuna Mbangula, ni kiwanja likubwa. Ndio tunarudi sasa kusema Simba Kijiri hatoshi. Simba Ateba hatoshi. Hakuna mshambuliaji kiongozi. Hii ndio aina ya Simba ambayo mimi naijua na nimeenjoy kuiona. Na uzuri kipindi cha kwanza nimekuja kinaishia ishia, alikuwa Kinesi kule kwenye fainali ya Ndondo Cup. Nikajutia kwa nini sasa niliondoka Kinesi kwenye soka safi, watoto wale wa Azimio wanapiga mpira, soka City wanacheza mpira, fainali ilikuwa ya viwango. Sasa nimekuja kuangalia friend match ya piga nikupige. I say Simba ni ile ile. Yaani kama wamebadilika wanaweza mtu kama huyo Deborah Fernandez tunasema kweli mchezaji mzuri, ameshakutana na changamoto kubwa kubwa, au amekutana na wachezaji wa shilingi 200 tena hata sio wa kimataifa wa kizawa, mnamsifia.
Hawajabadilika.
Wote tunamjua Fabrice Luamba Ngoma. Alikuwa akikutana na watoto kule Zanzibar anakuwa prime Iniesta. Akirudi kwenye ligi anakuwa waovu. Nadhani tuache kwenye mizunguko mitano mpaka sita tutakuja kuirate Simba ni ya design gani. Hii Simba ya friend match na hii Simba ya wachezaji walionyimwa vibali wa timu pinzani bado haipaswi kujadiliwa. Na mimi nilikuwa nawaambia juzi waandishi wa habari, nikamwambia Yanga ndio timu pekee goli latafutwa kwenye open play. Yaani open space mpaka mpira unaenda kwenye nyavu za timu pinzani. Hawa wenzetu picha Sambi katokea wapi kaiweka, mshambuliaji kakutana nayo. Zimbo sijui amekimbia kimbia, mtu amejiweka. Yaani Yanga ndio timu pekee ambayo mtu anafungwa anaenda kwenye nyavu kuchukua mpira, ngome inarudi katikati.
Kwa hivyo naomba tumzungumzie Leonel Ateba. Wanakuambia ni kipimo sahihi kwa wafungaji wote kwenye ligi ya Tanzania hapa. Wanamgusia sana Stephane Aziz Ki. Pengine ni ushindani tosha wa kumchallenge Stephane Aziz Ki msimu huu.
Wanasemaga usimjaji mchezaji kwenye mechi moja unayemuona, lakini aina ya goli alilofunga ni aina ya magoli ambayo tunayapata kwenye ligi yetu. Ni aina ya goli ambalo yule Mashaka wa Simba anafunga, ni aina ya goli ambayo hata yule Jobless anafunga Jobe. Sasa kwa goli la leo siwezi nikamsifia kwamba amefunga goli la mshambuliaji wa viwango hivyo, lakini kwa movement zake mshambuliaji yupo mpaka anacheza Usma sio jambo dogo, kucheza USM Alger sio jambo dogo, kwenda Ulaya hata trial sio jambo dogo. Nadhani ni mchezaji mzuri, lakini anahitaji game nyingi kuanza kumchambua. Kwa sasa hizi ni mapema sana kumchambua, lakini kwa aina anavyocheza Yanga Afrika naona kuna mastriker wa design hiyo. Sio tu Yanga Afrika, lile chezaji la Wydad Clement Francis Mzize ana press kwa ukubwa kuliko hata huyo mchezaji. Sijamdharau kwa sababu sijamuona, lakini ni mchezaji ambaye anaonyesha kabisa striker analitaka goli.
Sawa, shukrani.
Shukrani sana.